Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema usitukanwe na mataifa kwa sababu ya njaa. Usitukanwe na mataifa kwa sababu ya njaa. Tunaposoma kwenye Ezekieli 36:29 mpaka 30, maandiko yanasema, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yako tena. Nami nitazidisha matunda ya mti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Nitarudia tena Ezekieli 36:29 mpaka 30. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yako tena. Nami nitazidisha matunda ya mti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Mungu ambaye ndiyo baba yetu hataki watoto wake watukane kwa sababu ya njaa. Hataki watoto wake watukane kwa sababu ya njaa. Na ndio maana maandiko kwenye Zaburi yanasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunaye mchungaji ambaye hapendi tupungukiwe na kitu chochote kile. Hapendi tupungukiwe na kitu chochote kile. Mungu anataka tusipungukiwe na kitu chochote kama ilivyoandikwa kwenye Zaburi 23 mstari wa kwanza. Lakini haya mambo hayawezi kutokea tu, lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi kwa bidii kuliko watu wa mataifa. Kuliko watu wa mataifa. Tunaposoma kwenye Waefeso 4:28 anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumpatia mhitaji. Apate kuwa na kitu cha kumpatia mhitaji. Mungu anatutaka sisi watoto wake, mtu yoyote aliyeokoka afanye juhudi, afanye kazi kwa mikono yake, apate kitu cha kumpatia mhitaji. Mungu hafurahishwi kuona watoto wake wakiwa ombaomba. Mungu hafurahishwi na kuona watoto wake wakiwa wamepungukiwa. Anataka tuwe na kila kitu. Anataka tuwe na kila kitu. Usitukanwe na mataifa kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya njaa. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii kuliko watu wa mataifa. Kwa sababu kumbuka kwamba Mungu amesema kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Atabariki kazi za mikono yetu. Kama huna kazi, tafuta kazi. Asa mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri. Kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumpatia mhitaji. Usijiweke kwenye nafasi ya kusaidiwa, jiweke kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Fanya kazi upate kitu cha kumpatia mhitaji. Ni hasara kubwa kuishi maisha ambayo hujawahi bariki maisha ya watu wengine. Mithali 10:4 nasema kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mungu anataka tufanye kazi kwa bidii, na ndio maana maandiko kwenye Mithali 10:4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha, hutajirisha, hutajirisha. Mungu anatutaka tufanye kazi kwa bidii. Hatuwezi, kama tusipofanya kazi kwa bidii, tutatukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Tutatajwa majina ambayo sio mazuri. Utatajwa kwamba wewe ni mvivu, kwamba walokole ni wavivu. Lakini Mungu hakukusudia watoto wake wao wavivu. Mungu alikusudia watoto wake wafanye kazi kwa juhudi ili wapate kitu cha kumpatia mhitaji, wapate kitu cha kumpatia mhitaji. Mithali 12 mstari wa kwanza anasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Hana ufahamu.
Hana ufahamu. Lakini pia tunaposoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:12 anasema tena mjitahidi kutulia na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. 12 ili mwenendo wenu, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Wala msiwe na haja ya kitu chochote. Anaposema wala msiwe na haja ya kitu chochote, maana yake msipungukiwe na kitu chochote, msiwe na haja ya kitu chochote. Lakini amesema ili muweze kuwa, ili msiwe na haja ya kitu chochote, lazima mtende shughuli zenu, lazima mfanye kazi kwa mikono yenu kama tulivyoagiza. Paulo aliwaagiza wale ambao walikuwa mahubiria Injili. Inawezekana kuna watu ambao walikuwa ni wazembe, na ndio maana kuna alizungumza hata maneno makali kwamba asiyefanya kazi na asiye, usitukanwe Na mataifa kwa sababu ya njaa. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Je, hatutapungukiwa na kitu bila kufanya kazi? Maandiko yanasema kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa bidii. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake, apate kitu cha kumpatia mhitaji. Waefeso 4:28. Waefeso 4:28. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Usikubali kutukana kwa sababu ya njaa. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa juhudi kubwa, upate kitu cha kumpatia mhitaji. Usiwe ombaomba, usijiweke kwenye nafasi ya kusaidiwa, jiweke kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Jiweke kwenye nafasi ya kuwasaidia watu wengine. Kumbuka sisi ni uzao wa Ibrahim, na uzao wa Ibrahim, kama uzao wa Ibrahim, baba yetu aliambiwa kwamba kupitia wewe mataifa mengi yatabarikiwa. Kupitia wewe mataifa mengi yatabarikiwa. Usiache, usitukanwe na mataifa kwa sababu ya njaa. Kama mtu uliokoka, fanya kazi kwa bidii kuliko mtu yoyote yule ambaye hajaokoka. Fanya kazi kwa bidii kuliko mtu yoyote yule ambaye hajaokoka. Na Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu abariki kazi ya mikono yako, na kama huna kazi, basi Mungu nakupe kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kama huoni kitu cha kufanya, Mungu afungue macho yako uone fursa zinazokuzunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na maandiko yanasema hakuna kazi isiyo na faida. Kila kazi utakayofanya kwa maarifa ya yaliyo juu, kwa weledi wa hali ya juu, uone faida kwenye hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini unaweza kuwashirikisha pia wale unaowapenda mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo Injili ya Kristo itaendelea kusambaa kila mahali, mafundisho ya kiroho yataendelea kusambaa kila mahali. Mungu akubariki katika jina la Yesu.